La Mungu katika kitabu kile cha Isaya, Isaya 1, tutaanzia ule mstari wa 2 mpaka mstari ule wa 6. Tasoma maandishi mengi kidogo. Anasema sikieni enyi mbingu, tegeni. Anasema sikieni enyi mbingu, tegeni sikio enyi nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewarisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Ng'ombe amjua bwana wake, na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hawajui, watu wangu hawafikirii. Ole wake taifa lenye dhambi, watu wachukuao mzigo wa uovu, wazao wa watenda mabaya, watoto wa waharibu, wamemcha Bwana, wamedharau, hawamchi Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli. Wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mwataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote na ni kigonjwa, mioyo wote umezimia, moyo wote umezimia. Tangu wayo, anasema tangu wayo na nguvu hata kichwa hamna uzima ndani yake, bali jeraha, machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havijafungwa, havijazongwazongwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Amen. Ujumbe wangu jioni ya leo, enyi makutano, anasema ng'ombe ajua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, lakini mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu hamjui muumba wake. Anasema Israeli, watu wangu hawanijui, tena hawafikirii kwamba mimi Mungu ni baba yao, hawajui. Lakini kuku na mnyama wamemzidi mwanadamu ufahamu. Maana kuku jioni anajua kibanda anachoingia.
Amen.
Mbuzi anajua kibanda anachoingia, hata ng'ombe anamjua bwana wake anayemkusanya. Lakini mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu amepotoka, ameelemewa, ameelemewa mwanadamu. Yupo jioni ya leo Yesu wa Nazareti aliye hai, yeye ni mfalme, amekuja mwanadamu toke upotevuni, amekuja mwanadamu, mjue muumba wako, umjue muumba wako, usizitiwe na mnyama, usizitiwe na ndege. Ndege anajua kibanda anachoingia. Ukitaka kuona hata bata amekuzidi, maana anajua anakoingia, ingawa ni mchafu, lakini anajua anakoingia kwamba ninaingia kwa baba yangu, naingia kwenye kibanda nilichojengewa. Anamjua aliyemfuga. Wewe humjui muumba wako mpaka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubu, acha njia mbaya, tubu, geuka mwanadamu. Anasema ng'ombe jua bwana wake na punda jua kibanda cha bwana wake. Mbeya zipo punda. Punda ukimwacha shambani anarudi nyumbani, amemzidi mwanadamu. Mwanadamu hataki kurejea kwa muumba wake. Mwanadamu hataki kurejea, mwanadamu hataki kutubu, mwanadamu hataki kubadilika, mwanadamu hataki kuacha njia zake mbaya. Tubu, acha njia mbaya, geuka mwanadamu. Tubu mwanadamu, mjue muumba wako. Geuka mjue muumba wako. Anasema watoto hawa nimewalea, lakini bado wameniasi.
Amekulea, asingebakia hata mmoja, angefunga koki ya mvua huko juu. Hata mwanadamu wala mmea wala mdudu wala kiwacho chochote hakiwezi kikavumilia. Napenda nikwambie, yupo Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ni komesha Bwana. Alikuja mjue, alikuja mwende yeye, alikuja mwanadamu ache uovu, alikuja mwanadamu atubu, alikuja mwanadamu ache njia mbaya, ageuka akamwone Mungu. Amekuja mwanadamu, urudi umrudie muumba wako, maana ziko siku mbaya, iko siku ya hatari, iko siku ya kilio. Mungu anasema watu hawa hawanijui mimi Mungu, wamezidiwa na mnyama, wamezidiwa na bata, yaani wamezidiwa hata na ndege. Ndege huwa wanatuaga, wanajua kwenye mti anaotua, lakini mwanadamu hajui kurudi kwa Bwana wake, hajui kurudi kwa Bwana wake, kwamba mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, nimrudie muumba wangu. Tubu mwanadamu, geuka mwanadamu, tubu, acha njia mbaya, tubu jioni ya leo, acha ulevi, acha ukahaba. Uko kwenye kivundo cha magonjwa. Anasema wametiwa majeraha, wametiwa jeraha, umetiwa jeraha, na hayo uliyoyabeba, umebeba uzinzi, ni jeraha umetiwa na shetani. Umebeba uchawi, ni jeraha umetiwa na shetani. Umebeba ulevi, ni jeraha umetiwa na shetani. Yupo jioni ya leo, Mfalme wa falme, Mungu muumbaji anakuita, anasema njooni kwangu ni nyote sumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema watu hawa ni wagonjwa kuanzia utosi mpaka wayo, wana mvundo, vidonda vyao vimejaa usaha, havina, anasema havina wa kuwafunga, maana wameikataa kweli, wameikana kweli kama unavyoikana, wanamkataa Mungu kama unavyomkana, wameikataa kweli, hawataki kumwona Mungu. Wanataka mambo yao wenyewe, wanataka ulevi, wanataka ukahaba, wanataka maelekezo ya wanadamu ya waganga wa kienyeji wanaokufa. Walikuwepo akina Mwaikombe walikufa, walikuwepo akina Mwanahewa walikufa, walikuwepo akina Zakenda walikufa. Yupo Yesu wa Nazareti asiyekufa, ni mfalme, ni Bwana wa mabwana, ni Mungu muumbaji. Kwake tutakuwa salama, utakuwa salama mwili na roho. Tubu mwanadamu, geuka mwanadamu. Umekaa na mavundo kwa ajili ya uchawi, una misiba, moyo umeelemewa, moyo umeelemewa, moyo wako umeelemewa, umefadhaika, umezimia, umezimia kwa masumbufu ulionayo, umezimia kwa gonge iliyokugongoa hiyo, umezimia, unalala kwenye mataro, pende usipende. Hayo yote ni mavundo, ni vidonda, ni majeraha. Yupo Yesu anayekanga, yupo Yesu anayekanga. Yeye ni mafuta, yeye ni maji. Ukiingia kwake unakuwa salama, maana ndiye salama ya maisha ya mwanadamu. Maisha bila Yesu ni kifo, maisha bila Yesu ni mauti. Alikuja ulimwenguni mwanadamu atubu, ache njia mbaya, ageuke akamwone Mungu. Acha kukaa na mavundo, unakaa na mavundo, unakaa na usaa, hata wa kukuzongazonga kukufuta hayupo, maana umekataa neno la Mungu, umekataa mafuta ya Kristo, umemkana Mungu moyoni. Unakaa na vidonda, unakaa na majeraha, unakaa na misiba moyoni mwako. Yupo jioni ya leo, amekuja kutoa kwenye misiba, amekuja kutoa kwenye vifungo, amekuja kutoa kwenye utumwa, amekuja kutoa kwenye gereza. Maana uliko ni gereza, maana uliko ni msiba, maana uliko ni kifo, ni mauti. Unalogo pende usipende, uliingia kutoka uwezi. Yupo Yesu anaweza yote. Ukimwamini yeye, nikomesha. Yeye ni topu manyota, Vyote vinapiga saluti mbele zake, maana ni Mungu muumbaji. Kisoma kile kitabu cha Yohana 1, anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, kwa huyo neno vyote vifanyika, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Anasema na ndani yake ndimo ulimo uzima, na uzima huo ulikuwa nuru ya watu. Iking'aa, giza linaondolewa, chawi unaondolewa, ulevi unaondolewa, kahaba unaondolewa, sio kujitembeza kama maandazi, kama nyanya mbovu. Yupo Yesu anayeokoa, yupo Yesu anayesamehe dhambi, anaokoa, ni Mwokozi, ni mfalme. Alikuja ulimwenguni si kwa ajili ya majumba, alikuja ulimwenguni si kwa ajili ya vyeo, alikuja ulimwenguni si kwa ajili ya pesa na mali. Anasema siku za mwisho ni siku za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Moyoni mwao wanamkana Bwana kwa ajili ya pesa, wanamsaliti mwana wa Adamu, wanamtaka Baraba. Mpaka Yesu jioni ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usalama wa maisha yako. Ni mwanaume mmoja aliacha enzi na uungu, alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe, mwanadamu atoke upotevuni, aja kufunga hayo majeraha, akufunga majeraha ya ulevi, akufunga majeraha ya gongo, imekugonga mpaka mdomo ni mwekundu, mpaka unajiharishia maisha hayo. Mpaka lini unajikojolea mwenyewe? Mpaka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni mwanaume mmoja alikuja ulimwenguni ili mwanadamu aokolewe. Umebaki kwa mwizi mpaka lini? Huyo ni mwizi, tena ni jambazi, tena amefungwa. Yupo anayefungua, tabibu wa ajabu, mfalme wa falme, Mungu muumbaji, na kwake tunakuwa salama, na kwake tunakuwa salama. Ni tabibu wa ajabu, ni mfalme. Anasema watu hawa wana majeraha mioyoni mwao, wana majeraha, wana vidonda visivyotibika. Mambo liyo nayo mimi ninaposhuhudia kwamba mtoto wangu Sala, mtoto wake ndio huyu hapa, mtoto wake wa kwanza ni huyu hapa. Sala alikuwa mgonjwa, figo moja imeferi. Walimuita baba yake na Sala waende hospitalini kwa wanadamu, na mume wake walienda hospitalini waende wakatoe figo kwa mume waweke kwa mke ili awe na uzao. Lakini walipoenda, mchungaji akapiga Sala simu kwa mchungaji, kasema ninaumwa. Unaumwa nini? Wamesema figo moja imeferi, imekufa, waondoe waitupe hiyo, alafu wachukue ya baba Obadia waweke kwangu. Mchungaji akasema unaamini ya kuwa Bwana anaweza? Akasema ninaamini. Na mimi nikagongelea msumari, nikasema mimi nilikuwa na kansa ya uti wa mgongo, Bwana aliniponya, ni mzima mpaka sasa. Je, kwako hawezi? Akasema naweza mama, nilishuhudia mwenyewe anaweza. Nikasema kwa imani hiyo. Mchungaji akasema amini sasa. Akaomba. Alivyoomba, walivyoenda Jumatatu wakuta figo zote ni mbili zinafanya kazi, ni mzima. Mtoto wake ni shahidi, ni mzima, figo mbili zinafanya kazi. Bwana wa mabwana ana sipea za maisha ya mwanadamu. Waganga hawana faida, hawana sipea za maisha ya mwanadamu, maana hawajaumba. Muumbaji anazo sipea Bwana. Unaendea uovu, unaendea uchawi na uganga, hakuna faida. Kwa Yesu kuna faida. Sipea za maisha yako nazo, sipea za maisha yako nazo, mifupa nayo, joint nazo, vyote navyo. Yeye ni mfalme, ni Bwana wa mabwana. Kwake tunakuwa salama, hakuna jambo asiloliweza, yote kwake yanawezekana. Ni mfalme. Umekaa na mateso ulio nayo, umependa mwenyewe. Yupo Yesu anayeokoa, yupo Yesu anayesamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Yeye anasamehe dhambi zote, hata kama umeua watu 200, hata umetenda dhambi ni nyekundu kama bendera, anasema, lakini anasafisha na kuwa nyeupe kama sufi. Tobu jioni ya leo, geuka jioni ya leo. Yupo Yesu anayeokoa, yupo Yesu anayesamehe dhambi, anaponya magonjwa yote.
Mwanadamu akawa salama. Usalama maisha ya mwanadamu ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Alikuja ulimwenguni mwanadamu aokolewe, alikuja ulimwenguni. Hivi mtu mwenye nacho ndiye ana uchungu na kitu chake. Shetani hana uchungu na wewe, anakuburuza. Ndio maana una majeraha, ndio maana una maumivu, ndio maana umeonewa, ndio maana umeibiwa. Hana huruma, ni muuaji, ni jambazi. Ana mambo matatu: anamuiba mwanadamu, anamharibu, mwisho kichinjo. Napenda nikwambie jioni ya leo, nafasi ipo, manu hai. Tobu, geuka mwanadamu, tobu, badilika mwanadamu, tobu, geuka mwanadamu, acha njia mbaya, acha uovu, acha gongo unazokunywa, acha ulevi unaofanya, acha uzinzi unaofanya. Hauna faida. Yupo aliye faida, ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ni faida ya maisha ya mwanadamu. Kwake tunakuwa salama mwili na roho. Salama mwili na roho. Rohoni unakuwa salama, mwilini unakuwa salama, maana naye aliye salama ya maisha ya mwanadamu. Tobu, acha uovu, geuka mwanadamu. Tobu mwanadamu wa Mwakaluba. Napenda nikwambie popote unapoisikia sauti hii, ewe mwananchi wa Mwakaluba, napenda nikwambie tobu jioni ya leo. Ni neema na pendo la Mungu, amekuja okolewe, utoke kwenye gongo, utoke kwenye uzinzi. Sasa ni saa za jioni, jua linaenda kukutua, wanataka kwenda kwenye minyaa, visichana vinajipitisha, vinajipitisha ili waonwe aitwe. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi. Vimejikwangua saa hizi, viko kujikwangua saa hizi, mida hii vinajikwangua, vinajikwangua tayari kujipitisha. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha bila Yesu ni kifo, ni mauti. Na wanaume na wenyewe wengine wamepotea na hata viuno wanavaa mtepesho, yaani ponzi na haribojo, hatari tupu, ponzi na haribojo.
Hatari tupu.
Mmoja amejikwangua, mmoja amevaa mtepesho, anakuwa kama amejinyea sasa, anatembea hivi, hawezi akatembea kwa kama hivi tunavyotembea wengine, maana amejikinai, akili zimefuse.
Zimefuse.
Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama wa maisha yako ni mwanaume mmoja aliyeutoa uhai kwa ajili ya wanadamu okolewe. Alikuja ulimwenguni mwanadamu okolewe. Alikuja ulimwenguni mwanadamu atoke upotevuni, aingie uzimani, akamwone Mungu.
Amen, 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 amen.
Maisha hayo mpaka lini ya mtepesho, ponzi na haribojo? Mengine ni babu linaenda na mwanafunzi wa form 2, lingine misungwi. Saa 11 mimi nilikuwa naenda stendi kuhubiri, limekaa stendi by, linataka wanafunzi wanaoenda shuleni saa wanajirai kule, limekaa stendi by. Hey, linasema yani mmoja huko amekufa kwa ajili ya mapenzi, na mapenzi wanaume yanatutesa. Mmoja amekufa huko, yani sikiliza sasa, nikasema wewe toka, acha upumbavu wako, nenda shuleni wewe. Unasikia wakubwa yanafanya nini? Wewe ni mtoto form 2 mdogo, alafu huyu ni baba lina pikipiki sasa, nataka limbebe liende kwenye mnyaa. Tobu, acha uovu, tobu, acha uovu kijana. Mnapakiana kwenye baskeli usiku, alafu hazina taa. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tobu, acha uovu, tobu, geuka, pokea Yesu Bwana na Mwokozi. Mnaenda kwenye minyaa alafu taa hazina taa baskeli, maana mnaenda kuzikana. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tobu, geuka kijana, tobu, badilika kijana, tobu binti, pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acheni kuzikana. Mnauana, mnamalizana, nasema nimekumaindi, umeniua. Kweli mnauana, maana ni ponzi na aliboje, mnaenda kumalizana. Pokea Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tobu, acha njia mbaya, geuka. Umeumbwa kwa mfano wa Mungu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa nini unajitembeza kama linyanya libovu? Na kwa wakiona pamba zimeuzwa, paka wa baba hawawezi kununua hata tandiko, hata kitanda hana, nalalia veki. Lakini hela zote kwenye gongo na masha yaliyojikwangua.
Paka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Paka Yesu Bwana na Mwokozi. Umelima pamba iwe faida kwa watoto wako na mke wako, sio kwa ajili ya hayo mahawala,
Unapeleka kwa mashegugete.
sio kupeleka kwa masheukete hayo yanajikwangua, yanahama na miji. Paka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yanahama miji, yanatoka mchini, yanakuja huku mashambani, yanajikwangua. Paka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubu, acha njia mbaya, tubu, geuka. Maisha hayo paka lini? Ujue mtu akiwa mlevi, akiwa kahaba, akiwa maana ukahaba na ulevi vinaenda pamoja, na uchawi vinaenda pamoja, wote akili zimefuse. Paka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ndiye salama ya maisha ya mwanadamu. Shetani anakudanganya kwamba utafanikiwa. Ukipata kademu haka utafanikiwa kweli. Hakuna mafanikio, unapata kaswende na ukimwi. Mwisho wake ni jehanamu na ni mauti. Unaiendea mauti yako mwenyewe. Tubu, acha njia mbaya, geuka kijana, geuka baba. Unamendea tutoto tudogo, nasema sitaki wa kanda mbili, nataka katapela. Pambafu kanda mbili hukufanya wewe. Tubu, acha njia mbaya, geuka mwanadamu. Tubu, acha upumbavu, geuka, tubu, acha njia mbaya. Paka Yesu wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha hayo paka lini? Yaani mtoto lizee lina ukimwi linaenda na mwanafunzi. Mwanafunzi anapoolewa anaolewa na ukimwi, wanazaa kitoto na kitoto kina ukimwi na kijana na ukimwi, yaani wanaingiliana wa ukimwi na wa ukimwi wanaoana. Maisha hayo paka lini? Paka Yesu wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama wa maisha yako ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Wengine ni wamama kabisa, mama na heshima anawinga kabisa, wapo wako hapo, lakini bado anataka wanaume. Maisha hayo paka lini? Paka Yesu wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Acha kukaa kwenye ujinga. Ipo siku ya hatari, ipo siku ya kilio, ipo siku ya ghadhabu, ya utusi utusi, ya giza nene, ya wanawali wazuri. Watahangaika, watatafuta neno kama unalolisikia, hawatapata. Paka Yesu wa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni Yesu wa Nazareti aliye hai. Yeye ndiye salama pekee. Yeye ndiye usalama wa maisha ya mwanadamu. Hii dunia tunapita, hii dunia tunaondoka. Unafanya wenyeji mahali hapa, unajiona kama umefika. Wewe ni mpitaji, wewe ni mpitaji. Tunanyauka kama majani. Angalia majani, wakati wa mvua yanakuwa ya kijani, saa hizi yamekauka, yamekauka na yanaelekea kwenye mvundo. Napenda nikwambie, na wewe ni majani, na wewe ni majani, unanyauka na unakwisha. Paka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni mwanaume mmoja aliyeutoa uhai kwa ajili ya wanadamu waokolewe. Yeye aliutoa uhai kwa ajili ya wanadamu waokolewe. Mwanadamu anamkana Mungu, anatembea na majeraha, anatembea na vidonda. Unadhani wachawi wana misiba? Wana misiba, walevi wana misiba, makahaba wana misiba. Hiyo misiba hayo, hivyo vidonda hivyo, hayo majeraha, amekuja jioni ya leo akutoe kwenye majeraha. Ni tabibu wa ajabu, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu muumbaji. Yeye ni tabibu, ataganga hivyo vidonda vya maumivu uliyopata, ataganga moyo uliozimia, maana umezimia, umezimia. Yupo Yesu, yupo Yesu jioni ya leo, yeye anaganga mioyo iliyovunjika na kuzimia. Amekuja okolewe, amekuja utoke upotevuni, uingie uzimani ukamwone Mungu. Ipo siku ya kilio, ipo siku ya hatari. Acha tukwambie, kila goti litapigwa, kila jicho litamwona, kila ulimi utakiri na kuapa ya kuwa ni mfalme, ni Bwana wa mabwana. Alifanya mbingu na nchi, anasema vyote vilifanyika kwa yeye, hakuna kitu chochote kilichofanyika, Vyote vilifanyika na yeye, na kwake kila kitu, na tutaripoti. Hakuna cha kusema mimi ipumbavu limoja lisema mimi nitaruka nitadaka mguu wa mmoja. Ni kufumba na kufumbua. Uhai wao uliofichwa ndani ya Kristo ndio watakaomuona. Uhai wako umefichwa kwa shetani, kuzimu taripoti. Mpaka Yesu Bwana ndio Mwokozi wa maisha yako. Kuzimu amewekewa shetani na malaika zake. Hujawekewa wewe, hujawekewa baba, hujawekewa mama, amewekewa shetani na malaika zake. Tubu jioni ya leo, unayo nafasi, unayo nafasi. Tubu, geuka, badilika. Ipo siku ya ole. Anasema ole wangu, ole wangu, maana nimesikia, nimerudi, kurudi nyuma kwangu kumezidi. Anasema kurudi nyuma kwangu, amerudi nyuma. Ujitathmini. Wengine anasema nina dini yangu tena ni ya kwanza. Anasema nina dini ni tena ni ya kwanza. Napenda nikwambie hana dini. Yeye anachotaka mwanadamu aokolewe, akamwone Mungu. Ni utakatifu, ni maisha ya utakatifu, ni kuacha dhambi, kutubu, kugeuka, kumwendea Mungu. Huko ndiko Mungu anakokutaka. Haangalii dini, haangalii kutuni, haangalii kwaya wala praise team. Yeye anachoangalia ni moyo safi, aliyeacha dhambi, aliyetubu na kuacha dhambi. Sio uhubiri kama ninavyohubiri kwamba ni mwinjilisti saa 11 naenda stand. Sio tiketi. Tiketi ninayoyaishi. Naishije? Ninaishije? Yale ninayoyaishi ndio yatakayonitangulia, yale ndio ripoti yangu. Mpaka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpaka Yesu awe Bwana na Mwokozi. Ucheo sio tiketi. Mmoja anasema mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni shemasi, mimi ni bishop. Yaani wana majina. Mimi ni pastor. Hana majina hayo sawa na Kisafwa na Kisukuma. Napenda nikwambie, tubu, acha njia mbaya. Tubu, geuka jioni ya leo. Tubu, badilika. Hana cheo, hana elimu, ana watakatifu walioacha dhambi. Anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Watakatifu walioacha uovu, walioacha mabaya, walioacha njia mbaya. Tubu jioni ya leo mpaka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni mwanaume mmoja aliacha enzi na uungu. Kwa huyo kila goti litapigwa na yale uliyoyatenda yatafuatana na wewe. Utaenda na ripoti zako mwenyewe. Hana usiku wala mchana. Aliyeufanya usiku na mchana ni yeye, na hana usiku na mchana, maana yeye ni nuru. Aking'aa giza linaondoka. Akiingia kwako giza linaondoka. Giza lina ripoti lenye kwamba nina nini na wewe. Hata bahari ilitii. Yeye ni mfalme, ni mwanaume. Wachawi wana vituko kweli kweli. Anapoingiza mikono kwenye jicho la mtu au anapomkalia mtu hajamuona au amemkaba kwa hajamuona, anaona kama amemaliza. Pole. Napenda nikwambie jioni ya leo, mshahara huo ulio nao utaenda nao. Hayo unayoyatenda yatafuatana na wewe. Kalenda zinachukuliwa usiku na mchana, sekunde zote. Hakuna kwamba napotea, hapotei. Ni mfalme, ni Mungu muumbaji, na kwake tutaripoti. Tobu, acha uovu, tobu, acha njia mbaya, geuka mwanadamu, tobu mwanadamu, geuka mwanadamu, mpaka Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usalama ni mwanaume huyu aliyeutoa uhai kwa ajili ya wanadamu waokolewe.
Amen.
Amen. Basi wewe uliye tayari, popote ulipo, uliye tayari, utanyosha mkono, mchungaji ataenda kuomba pamoja na wewe. Popote ulipo, acha kukaa na uovu unajikausha nao. Yeye ameuona na amekuona. Basi karibu mchungaji.